بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 8 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid lilimam Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala. Tuendelea na الفصل الثاني، مفهوم كلمة الرب في القرآن والسنة وتصورات الأمم الضالة. Tulisoma katika kikao chetu cha mwisho mafhumu kalimati الرب في الكتاب والسنة, na leo biidhnillahi ta'ala tutaanza mafhumu kalimati الرب fi tasawurat al-umam ad-dalla. Mafhumu ya hii kalima ya ar-Rabb katika tasawur za umma waliopotea wapotofu. Qala hafidhahu Allah ta'ala: khalaqa Allahu al-khalqa mafturin ala at-tauhid wa ma'rifati ar-rabb al-khaliq subhanahu. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba viumbe wake, na katika maumbile yao wameumbwa kuikubali tauhid na kumjua Mola wao mlezi Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaumba. Kama qala ta'ala: faaqim wajhaka lid-dini hanifa, basi uelekeze uso wako sawa sawa kwenye dini. Fitrat Allahi allati fatara an-nasa 'alayha, ndiyo umbile la Allah alilowaumba watu. La tabdila li khalqi Allah, hapana mabadiliko katika uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala: wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum, na pale Mola wako mlezi alipowaleta katika wanadamu kutoka migongoni mwao kizazi chao, kileta mbele yake, kisha akawashuhudisha juu ya nafsi zao, alastu birabbikum, akawaambia je, mimi si Mola wenu mlezi? Qalu bala, wakasema kwani ni kweli wewe ni Mola wetu mlezi. Shahidna, tumeshuhudia hilo. فالإقرار بربوبية الله والتوجه إليه وحده أمر فطري. Kukiri utendakazi wake Allah subhanahu wa ta'ala na ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekea kwake ni jambo ambalo liko katika umbile la mwanadamu. Washirku hadithun tari'un, ama ushirikina basi umeingia tu, lakini asli ya mwanadamu ameumbwa katika tauhid, lakini akapotezwa akaingizwa kwenye shirka. Waqad qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, sikiliza maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam sema, kullu mauludin yuladu ala al-fitra, ay ala al-islam, kila mtoto huzaliwa katika Uislamu, kila anayezaliwa huzaliwa katika Uislamu. Fa abawahu yuhawidanihi. Sasa shida yatokea hapa, ikiwa baba yake na mama yake kwa mfano ni Mayahudi, basi watamfanya mtoto awe nani? Myahudi. Au yunassiranihi, au humfanya akawa ni mnasara. Au yumajisanihi, au wakamfanya awe mmajusi anayeabudu moto. Sababu nani? Wale wazazi. Wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Makuraish walikuwa wakitufu kwenye Al-Kaaba waume kwa wake uchi, walikuwa baadhi yao wakitufu uchi, sababu waona nguo zake alizokuja nazo si za halali. Kwa hivyo atufu akiwa uchi mwanamke na mwanamume. Sasa wanapoambiwa wasema wajadna alaiha abaana, ili jambo tumewapata nalo nani? Babu zetu walikuwa hivi. Kisha wakasema wallahu amarana biha, na Allah ametuamrisha tufanye hivi. Allah hapo hapo akawajibu, qul inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah haamrishi uchafu bwana.
Lakini hakukanusha kuwa wamepata baba zao hivyo, kwa sababu ni kweli walipata baba zao katika hali ile. Allah amejitakasa yeye kuwa mimi simo hapo, hapo mimi sijaamrisha katika hilo, msiniingize, sababu mwanizulia uongo. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun, mwamsemezea Allah mambo msiyoyajua. Kwa hiyo Allah akajitoa katika kuwa yeye amewaamrisha, lakini akawaachia baba zao na babu zao kwa ni kweli waliwapata hivyo, kwa sababu wazazi ndiyo sababu kubwa mara nyingi ya mtoto kupotea, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falau khulliya al-abdu wa fitratahu, lau kama mja atawachwa vile vile na vile alivyomuumba Allah subhanahu wa ta'ala, latajaha ila at-tauhid wa qabila ma ja'at bi ar-rusul, angeelekea katika tauhid na angekubali yale ambayo mitume wa Allah amekuja nayo. Wanazalat bihi al-kutub, na yale yaliyoteremka katika vitabu vya Allah. Wadallat alayhi al-ayat al-kauniyya, na pia zile dalail za ayat kauniyya, jua, mwezi, mbingu, zote zingemuelekeza katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin at-tarbiyata al-munharifata wal-bi'ata al-mulhidata huma allatani tughayyiran ittijah al-mawludi, lakini tarbia iliyopinda na bia environment ambayo ni ya kikufar na kikafiri ya ilhad, hivyo vitu viwili ndio vilivyomuelekeza yule mtoto katika upotofu. ومن ثم يقلد الأولاد آباءهم في الضلالة والانحراف, na ndio utapata watoto huwaiga wazazi wao katika upotofu wao. يقول الله تعالى في الحديث القدسي خلقت عبادي حنفاء أي على التوحيد, waja wangu wote nimewaumba katika hali ya kuwa ni waislamu katika tauhid. Fajtalathum ash-shayatin ay sarafathum ila ibadati al-asnam, mashaitani wakawaondoa katika tauhid na kuwapeleka katika kuabudu masanamu. Watikhadhiha arbaban min dunillah, na kuyachukulia masanamu ni miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fawaqa'u fi ad-dhalali wad-dhayaa, wakaangukia katika upotofu. Watafarruqi wal-ikhtilaf, na kufarikiana na kukhtalifiana. Kullun yattakhidhu lahu rabban ya'buduhu ghayra rabbil akhari, kila mmoja ana Mungu wake anayemwabudu pasi na Mungu wa mwenzake. Li'annahum lamma taraku ar-rabb al-haq ubtulu biittikhadhi al-arbab al-batila, kwa sababu ya kumwacha Mola mlezi wa haki wakapewa mtihani ya kuelekea katika miungu wa uongo. Kama qala ta'ala fadhalikum Allahu rabbukumul haqq, basi huyo ndiye Allah Mola mlezi wenu wa haki. Famadha ba'da alhaqi illa ad-dalal, na kipo kitu gani baada ya haki isipokuwa ni upotovu. Fa anna tusrafun, ukiiacha haki ni lazima utaangukia katika upotofu, hakuna la pili. Ima uifuate haki, ima uingie katika upotofu. Lakini kuwa wewe uko kwenye haki na wewe uko kwenye upotofu haiwezekani. Ukiwacha haki utaangukia kwenye upotofu, kama vile ukiwacha sunna uangukia kwenye nini? Bid'a. Ukiwacha tauhid uangukia kwenye nini? Shirk, wa hakadha. Wadhalalu laysa lahu haddun wala nihaya, na upotofu hauna mipaka jamani. Upotofu hauna mipaka, upotofu hauna mipaka. Mtu akianza kupotea, subhanallah, ndio yuwazama huko, yuenda hasimami. Wa huwa lazimun likulli man a'rada an rabbih alhaq, na upotofu utamlazimu kila anayempuuza na kukengeuka kutoka kwa Mola wake wa haki. Qala Allah ta'ala aarbabun mutafarriquna khairun am Allahu alwahidul qahhar, miungu hii iliyo tofauti tofauti ni bora kuliko Allah mmoja mwenye nguvu. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Kwa hiyo mnaoviabudu ni vitu mmeviita nyinyi wenyewe mkavibandika kuwa ni miungu yenu, hamna hoja yoyote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. والشرك في الربوبية باعتبار إثبات خالقين متماثلين في الصفات والأفعال ممتنع. شرك katika ulezi, katika rububia, kwa kuzingatia kuthibitisha wenye kuumba wengi Wanaofanana katika sifa kama hii na vitendo vyao ni jambo ambalo haliwezekani, hakuna mtu anayefanya hivyo. Wa inma dhahaba ba'd al-mushrikin ila anna ma'budatihim tamliku ba'd at-tasarrufat fi al-kawn. Kila walichokifanya baadhi ya washirikina wao wameitakidi kuwa vile wanavyoviabudu vyamiliki baadhi ya tasarrufat katika huu ulimwengu, si kila kitu. Waqad talaaba bihim ash-shaytanu fi ibadati hadhihi al-ma'budat, na shetani kweli amewachezea katika kuabudu kwao hivyo wanavyoviabudu. Fatalaaba bikulli qaumin ala qadri uqulihim, kila watu akawachezea kulingana na akili zao. فطائفة دعاهم إلى عبادتها من جهة تعظيم الموتى الذين صوروا تلك الأصنام على صورهم. Kuna kundi ambalo shetani amewaita katika kuwaabudu wale wanaoabudu katika upande wa kuadhimisha maiti ambao wamewaweka katika sura ya sanamu. Kaqaumi Nuh, kama watu wa Nuh wametengeza masanamu katika sura ya watu wema. وطائفة اتخذت الأصنام على صورة الكواكب التي زعموا أنها تؤثر في العالم فجعلوا لها بيوتا وسدنا. Na kuna wengine wakachukulia masanamu katika sura ya nyota kama wanavyodai kuwa nyota zaathiri katika ulimwengu. Na ndio maana utaona kuna katika gazeti page moja inaitwa nini? Stars. Kila mtu angalia nyota yake. Ukisoma ile peji swala yako siku 40 yakubaliwe. Na hili tumezungumza katika kitabu Tauhid. Siku 40 swala yako ikubaliwe na lazima uswali. Lakini pale wao waitakidi kuwa zile nyota zina athara katika ulimwengu. Nyota ziko huko zina athari katika ulimwengu. Binadamu tuna tabu. Na ndio kaona watu wewe nenda kaangalie nyota yako. Nyota gani? Una nyota ya? Nyota ni viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameviumba, ni pambo mbinguni. Zina ni pambo Allah amelijalia mbinguni. Na hizi nyota rujuman lishayatin, mashetani wakipanda kusikiza siri upigwa nazo. Sasa wewe unataka kuzua kazi ambayo haiko ya nyota. Lakini watu hufanya hivyo. Kama mwana mtu amekaa juu ya mabamba, mwana wa kuanguka, amekaa juu ya mabamba hivi achungulia, wacha nichungulie nyota, muongo. Mmoja kushangaa, harusi yako lini bwana? Baada alfajiri. Kunani tena na harusi za baada alfajiri jamani? Tena mpaka jua litoke sijui lifike kiasi gani. Kisha jamaa wakakamatwa hapo. Sasa watu wamekuwa macho, ushirikina umshaenda kuufanya kuangalia nyota, wafanya hivi. Wengine wakwambia ni sunna, unajua sunna bwana kuozeshana baada alfajiri, iko wapi sunna hiyo? Ama utakulisha watu papuri na viazi vya rojo, utakualisha biriani. Jamaa huenda kufanya shirki bwana. Wakaambiwa harusi yako usipoifanya wakati huu itakuwa na ukorofi. Kwa hiyo ndio ukaona wajasu tena. Wallahi nimeshaona baadhi ya harusi kitambo tulikuwa tukiitwa kuhudhuria tukiwa bado wadogo. Kuna mtu yasimama sema bado bado kidogo kidogo tu bado, ama mjaona? Bado kidogo jua likipanda, haozesha sasa. Eti nyota yake yasema ikipanda hivi jua basi. Hawa wote shetani awachezea akili zao. Wakhtalafu fi ibadatihim lihadhihi alkawakib faminhum man abada ash-shams, wakakhtalifiana pia katika kuabudu hizi nyota. Kuna wengine wakaabudu jua, wa minhum man abada al-qamar, kuna wale walioabudu mwezi, wa minhum man abada ghayrahuma min al-kawakib al-ukhra, na wengine wakaabudu nyinginezo katika nyota. Hatta banau laha hayakil, mpaka wakajenga mahekalu ya kuabudu nyota. Likulli kawkabin minha haykalun yakhussuhu, kila nyota ina hekalu lake khasa. Wa minhum man ya'budu an-nar wa humul majus, kuna wale ambao shetani amewapambia kuabudu moto, majus. Wa minhum man ya'budu al-baqar kama fil Hind, na kuna wale wanaoabudu ng'ombe kama ilivyo katika bara Hindi. Wa minhum man ya'budu al-malaika, na wako wale wanaoabudu malaika. Wa minhum man ya'budu al-ashjar wal ahjar, kuna wale wanaoabudu miti, wanaoabudu mawe. Wa minhum man ya'budu al-qubur wal adriha, na kuna wale wanaoabudu makaburi kama baadhi ya ghulatu sufia waabudu makaburi. Mtu aenda kwenye kaburi aliomba, atoka tipo tipo aenda paka Makina Road, wataka nini hapa? Na kuja kumuomba huo. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin.
Hao mnaowaomba ni viumbe kama nyinyi, hawana uwezo wa kuwafanyia chochote. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum. Mnachokifanya nyinyi chaitwa shirki katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni ushirikina huo mnaofanya, na siku ya kiyama huyo mnayemuomba atakanusha. Waman adallu mimman yad'u min duni llahi, min duni llahi. Hebu sikiza vizuri hii aya. Waman adallu, na nani mpotofu zaidi, mimman yad'u, kuliko yule anayeomba, min duni llahi, pasi na Allah. Makina rodi ile min duni llah ma ni Allah, min duni llah, sio kuomba min duni llah. Sikubaliana. Malaika ni min duni llah ama si min duni llah? Min duni llah. Mitume min duni llah. Man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama, omba wewe hakuitikii maombi yako mpaka siku ya kiyama. Wa hum an duaihim ghafilun, bali hata hawajui kama nyinyi mwaomba. Yule maiti hajui kama yeye muomba. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu biibadatihim kafirin. Allah akaita kile kitendo alichokifanya cha kuwaomba hao min dunillah nini? Ni ibada. Kwa mtu asiye kwamba lakini mimi yule maiti simswalii, kwani ibada ni swala peke yake? Wewe hujui kama ibada kubwa kabisa ni ibada ya dua. Hakuna ibada iliyozungumzwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya ibada ya dua, kwa sababu ndiyo shirki kubwa iliyokuwa wakifanya nani? Watu wa jahiliya, na ndiyo shirki kubwa ambayo wengi katika watu waangukia ndani yake, shirki katika nini? Ad-dua, kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo hakuna mwenye uwezo nayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya akhi, Allah ashakwambia waqala rabbukum ud'uni astajib lakum amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Allah subhanahu wa ta'ala sema wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Wewe apatwa na madhara na kuvairizi, mtu apatwa na madhara enda kutafuta irizi, apatwa na madhara aambiwa huyo mjini ataka kuchinjiwa, enda kumchinjia pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki ya akhi, shirk. Ukifa na dhambi kama hii utakaa milele ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Hii hatari wallahi alazim. Kuna watu ndege wana akili kuliko wao. Mimi leo mmeona klipu nikashangaa sana, eti shekhe amesimama hivi watu waje wamsujudia hivi hivi wazi wazi wamsujudia, kisha wapiga hivi, kisha mwisho ajifanya zunguka zunguka hivi, watu wamzunguka ataka baraka zake. Sufi moja hivi watu wamsujudia, yasjuduna lahu, sujudi ya sala, yuaja mpaka mbele yake amsujudia. Sasa ukimwambia lakini yategemea nia, hebu ngoja. Suleiman alipokusanya jeshi lake akasema, mali ya la ara alhudhuda am kana min alghaibin, mbona mimi simuoni Hudhud? Hudhud ana ujasiri wa kukosa kuhudhuria hapa mbele yangu. La uadhibannahu adhaban shadida, wallahi nitamwadhibu adhabu kali sana. Au la adhbahannahu, au nitamchinja, au la yatiyanni bisultanin mubin, aje na hoja ya kisawasawa kwa nini ya kuhudhuria hapa. Anayezungumza nani? Suleiman alayhi salatu wassalam. Allah amempa uwezo mkubwa sana. Famakatha ghaira ba'idin, mara Hudhud huyo ndege haruka. Faqala ahattu bima lam tuhit, na habari huna wewe. Ukijifanya mwana wa chuoni sana, wajua kila kitu, hata mitume wa Allah. Hudhud aje amwambia Suleiman, mimi nina habari wewe huna, kuna kitu mimi najua wewe hujui. Ha, huna habari gani? Ya laiti watu wangeifahamu shirki kama alivyoifahamu Hudhud wakaikataza, na wakaifahamu tauhid wakalazimiana nayo. Qala Hudhud asema, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah. Mimi mmewapata yule Balqis, yani mfalme Balqis pamoja na watu wake wasujudia jua pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili, Shaitan amewapambia kile kitendo anachokifanya mpaka akawazuia kutokana na njia ya sawa.
Kisha katika maneno aliyozungumza Hudhud akasema alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khaba'a, alla yasjudu lillah. Sasa hawa sujudia binadamu hivi, kungelikuwa na jeshi. Suleiman alitaka kutoa jeshi lake la watu, majini na ndege kwa ajili ya kufanya nini? Ya kwenda kuwapiga vita watu wanaosujudia jua. Hawa sijui wangelikuwaje wakati wa Suleiman alayhi salatu wassalam, watu wamsujudia mwanadamu mwenzao ambaye akitoka pale asikia haja yuenda kukidhi haja, tena pengine vile anavyoa wala sana, labda ana mzigo mzito kuliko wao kweli, kwa sababu ala senti zao tu bure bure, awashinda wao kwa mzigo, kisha wewe ndio wamsujudia pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sallallahu alafiyatu wassalam. Lakini hivi ndio shetani anavyowapambia watu aina mbalimbali. Mtu ashindwa na ndege, mnyama ndege afahamu tauhid, afahamu shirki. Wewe wakaa mzuka, wewe hutaki kuisoma tauhid, waishiishi tu wewe. Waishi vipi wewe? Kuna watu waishiishi tu, wewe yumo tu. Muislamu, wewe Muislamu usisoma tauhid wewe. Ha? Nini maana Uislamu? Means peace. Jinga, yani mjinga, na yuwakubali ule ujinga, na mtu hata habari hana. Uislamu ni nini? Wallahi mimi hakika hapa tukifunga milango hapa sasa hivi, nyinyi mloko ndani hapa, kisha tukamuuliza mmoja mmoja maana la ilaha illallah, hapa tutaibika, hapa tutaibika. Kisha alafu kubebwe boko hivi, boko kubwa, anayeshindwa kusema maana la ilaha illallah, watu watachapwa hapa, tutaibika kweli, wengi tutachapwa hapa. Na kungelikuwa na mtawala wa Kiislamu wa kisawasawa, siku ankuja jifanye waje kuswali, tutafunga milango hiyo, haya, na askari wake mmoja mmoja, niambie kwa masikioni maana la ilaha illallah nini? Anshindwa, chapeni maboko huyo. Tutachapwa wengi maboko hapa nje, wallahi nakwambia. Watu habari hawana. Sallallahu alaihi wassalam. Naona wakati wasonga, lakini maneno mazuri haya. Haya, wacha tumalizie. Faminhum man yaz'umu anna hadhihi al-asnam tumathilu ashya'a ghaiba. Kuna wale wanaodai kuwa haya masanamu yani ni badala ya vitu ambavyo havipo pale. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, wad'u as-sanam inma kana fi al-asli ala shakli ma'budin ghaibin. Kuweka sanamu asili yake ni kuwa wameweka wanayemwabudu ambaye hayuko pale mbele yao. Faja'alu as-sanam ala shaklihi wa hay'atihi wa suratihi, wakamweka yule sanamu katika sura ya yule wanayemwabudu. Liyakuna naiban manabahu, ili aje badala yake. Wa qa'iman maqamuhu, wa illa famin al-ma'lumi wa qa'iman maqamahu wa illa famin al-ma'lumi anna 'aqilan la yanhutu khashabatan aw hajaran biyadihi thumma ya'taqidu annahu ilahuhu wa ma'buduhu. Ni jambo ambalo lajulikana, hakuna mtu mwenye akili atachonga sanamu kisha aanze kumwabudu aseme huu Mungu wangu, na yeye mwenyewe amemchonga. Haiwezekani. Wale walikuwa wakiabudu watu, sijui mafahamu ninachozungumza. Ukiangalia katika tarehe la tanani utapata ni mtu alikuwa mtu mwema, kisha wakaeka sanamu katika sura yake, sababu hayuko pale. Tufahamiana sijui. Manata ni mtu, wahakadha walikuwa wakifanya hivyo. Na watu wa Nuh waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Ibn Abbas asema haya ni majina ya watu wema. Walipokufa shetani akamwambia tengezeni masanamu katika sura zao ili muwakumbuke mfanye ibada kama wao. Walipokufa wale jail, ile kizazi kilipokufa, wakaja wengine hawana ilmu, wandarasa alilmu, ilmu ikaondoka. Wale wengine shetani akamwambia wale walikuwa wakiwaabudu wakawa waabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini aslan si lile jiwe wanalokusudia, ni yule mtu ambaye sura yake iko katika nini? Katika lile jiwe. Sasa mtu akienda kuomba maiti moja kwa moja, huyo amfanya shortcut tu, badala ya kuweka sanamu. Sababu kuna watu wafikiria ushirikina ni kuabudu sanamu peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, usilijalie kaburi langu kuwa sanamu lenye kuabudiwa.
Kwa sababu ukiipeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kile ulichokipelekea ibada umekuchukulia kama nini? Ni sanamu wako. Wayazumu ubadu alqubur qadiman wa hadithan, na wadai waabudu wa makaburi wakale na wasasa, anna haulai alamwat yashfa'una lahum, kuwa wale maiti wawaombea wao shafaa, wayatawassatuna lahum inda Allah fi qada'i hawaijihim, na ni wakati na kati baina yao na Allah katika kuwatekelezea haja zao. Wayaquluna, na wasema wao, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, sisi hatuwaabudu ili wapate kutujongeza tu kumkaribia Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu sisi watu wa madhambi twakosa nini, sasa wale watufika karibu, twafikisha kwao, kisha wao wafikisha salamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwao. Haya madai ndiyo yale yale waliodai nani? Kufaru Quraish. Wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, na wanaabudu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaabudu wasiowadhuru wala kuwanufaisha. Wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah, na wanasema hawa ndio waombezi wetu kwa Allah. Kwa hiyo wale pia walidai madai kama haya. Hakuna tofauti wallahi, anayeabudu kaburi na anayeabudu Lata na Uzza na Manata hawana tofauti katika hoja zao. Na kama uamini, nenda kwa mtu amvaa kilemba kikubwa anketi kwenye kaburi aomba maiti, muulize kwa nini wamuomba huyu maiti? Atakwambia mimi simuombi yeye, napitia kwake ili anifikishie ujumbe wangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo walivyosema washirikina wa Kiquraishi, hakuna tofauti na wewe na wao, mko sawa kabisa. Kumalizia sema وبعض ممن أشرك من العرب والنصارى تصوروا في معبوداتهم أنها ولد الله. Baadhi ya wale waliomshirikisha Allah katika Waarabu na Manasara wakasawirisha vile wanavyoviabudu kuwa ni watoto wa Allah. Famushriku al-arab abadu al-malaika ala annaha banatullah, washirikina katika Waarabu waliabudu malaika wakadai ni mabinti wa Allah, والعياذ بالله. والنصارى عبدوا المسيح عليه السلام على أنه ابن الله، نما نصارى كما عبدوا عيسى عليه السلام كما داي يكون ناني نمتوتو الله. الرد على هذه التصورات الباطلة، كنا رد يا بنزوري نفكري إن شاء الله تعالى تقول kuzungumzia hizi rudud Allah alizowarudi nazo katika kikao kitakachokuja insha Allah تعالى. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. نسأل الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما، وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.